Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo.
Sasha! Nini mbaya? Tumbo lina nini? Mama! Mama! Sasha! Sasha mke wangu.
Nini?
Kwani umefanywa nini mama? Si uongee basi. Mama!
Sasha, Sasha, Sasha.
Sasha, umefanya nini mama? Tumbo lina nini?
Tyler.
Eh?
Umekuwa na nini? Umefanya nini?
Sijui, mimi nimekuja mimi mwenyewe nimempata hivi. Sielewi kama Sasha. Ongea basi tafadhali.
Sasha, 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 what's wrong, my in-law?
Zungumza mama. Tumbo lina nini?
Pole mama, pole. Let's take her to the hospital.
Tulia basi. Twendeni.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona.
Kwa nini? Acha tu mambo yako.
Mimi sasa nishakuwa mtu mzima.
Ndio maana uzeeki.
Unajua, unaona hii sehemu huwa ninapokaa kama hivi huwa nakumbuka mambo mengi sana ambayo tushaijadiliana mimi na babako. Huwa nikikaa hapa nakumbuka mambo mengi mazuri ambayo mimi na mzee wako huwa tunaongea. Na hata hivyo nashukuru nimekuja kuona mko wazima na kila kitu kiko sawa. Vipi mnaendeleaje?
Tuko salama, tunashukuru pia.
Mko salama?
Anyway, miogo umelete ama ndo mambo yako tena?
Kusema kweli kuhusu miogo hapana. Sasa hii si msimu wa miogo, ila kuna maembe mengi sana shambani.
Maembe yako sasa ungekuja na viwili vitatu kanirushia.
Njoo shambani. Tatizo lako kijana, wewe ni mvivu sana. Shambani sio mbali pale, ungekuwa sasa umekuja umechukua maembe, umechukua machungwa. Tatizo lako umekuwa mvivu sana bwana.
Lakini nitafika. Nitakuja pale.
Karibu, karibu.
Nitafika pale.
Karibu.
Kwani dakika ngapi?
Karibu sana. Sasa kuna kitu sijaelewa mpaka sasa hivi mzee hajaingia, na si kawaida yake, na siku kama ya leo huwa ni siku yake ambayo anakuja nyumbani mapema.
Nahisi wameongezewa muda wa kazi kwa sababu hata sisi jana tulikuwa tunamsubiri lakini hakukuja.
Okay, wewe ndio unasema ukweli. Na basi kama ni hivyo, mimi naomba niwaache.
Mbona mapema? Nadhani dada yuko ndani anafanya fanya vitu, ungeacha pale wafanya kitu.
Hapana, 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 hapana. Mimi acha niwaache kwa sababu nilikuwa nimemfuata mzee, na vile mzee ambavyo mpaka sasa hivi hajaingia, mimi naomba niwaache. Ila Asante, asante.
Ungetia kitu lakini.
Ila tu naomba unisaidie maji ya kunywa. Niachie baraka.
Ni vipi? Wajisikiaje sasa?
Sasa nahisi nafuu, si kama pale asubuhi.
Na nikuulize, kwani ilikuwaje ama ilianzaje anzaje hiyo hali?
Yaani nilipomaliza kunywa tu ile juice, nilisikia tumbo kama la nguruma, nikasikia la sokota. Sasa acha niende kando kidogo.
Sawa. Usijali, utakuwa tu sawa.
Nani?
Hapana, hamna kitu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Huyu mwanamke anaweza kuwa ameenda wapi? Yaani anakuwa kama alikula miguu ya kuku. Hatulii nyumbani.
Mambo.
Poa, nikusaidie vipi?
Sijakuja kufuata msaada, na kama atakupeana msaada, peleka orphanage.
Amuongelesha nani hivyo pumbavu usijielewa?
Wacha sasa tuone kati ya mimi na wewe nani asiyejielewa.
Kumbe unijui vizuri. Achilia wewe mbwa.
Brenda, nini sasa unafanya? Wewe si ulianzisha? Acha mimi nimalizie.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo.
Tyler, uko sawa mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mmeamkaje?
Mama, mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa jambo hili moja tu. Sawa. Kuna kitu ambacho mimi nakifuatilia kuhusu huyu mwanao Bella. Na iwapo nikija nikigundua ukweli, nitamnyoosha, nitamfunza adabu.
Utamnyoosha kwa kuwa amepinda ama? Kwa hiyo wewe umetoka huko kote, umekuja niomba mimi ruhusa kwamba utamfunza mwanangu adabu Bella, sio?
Kufikia sasa mimi sitazungumza sana. Sawa, maanake nimezungumza vya kutosha. Na sasa hii nataka kufanya vitendo. Wewe amekushindwa? Amekushinda sio? Sasa mimi nitamfunza adabu kabla dunia imfunze.
Za saa hizi mume wangu.
Na saa hizi mume wangu. Hivyo mwanamke, unataka niongee na wapi ndio upate kunisikia? Unaweza niambia umetoka wapi sasa hii?
Mbona wazeeka vibaya? Kwani umesahau kama leo ni siku ya chama jamani?
Kwani leo ndo ulikuwa uende chama?
Si ndio?
Okay. Sikuwa na habari. Ehe, na kuona umebeba mfuko hapo. Umeletea mapochopocho gani mke wangu?
Ni kinyama tu cha mia mwenyewe nimeona leo chonga chonga vijiti tusafishe meno.
Na kuona kwa mzee Maliki kulikubadilisha kabisa. Hadi siku hizi mboga za majani unaziona kama nyasi. Okay. Ni sawa.
Kwani mme wangu ile familia ilikufanya nini? Mbona waichukia hivyo?
Mke wangu, tuachane na hilo. Naona tumbo lishaanza kunguruma. Si ukafanye mambo basi.
Haya sawa.
Natoka kidogo, nitarudi baadaye.
Hakikisha tu usichelewe. Si unajua haujapona vile.
Usijali.
Raymond mwanangu, nimewaita hapa ili tuweze kuongea kwa sababu nyinyi ndio tuweza ongea tukaelewana. Mwanangu hajarudi toka jana na ndio mwanzo ameanza mtihani wake. Mimi hili jambo lanitia wasiwasi sana.
Mama, Bella ni mtoto mkubwa, mbona unajitia stresi? Nilikwambia wachana mambo ya hapa ndani, yatakuua.
Ray, hivyo ongea nini lakini? Mtu akurudi nyumbani na hakutoa taarifa. Isitoshe, ndo ameanza mtihani. Mama na kila sababu ya kuwa na mawazo. Sawa? Vipi mama? Au labda ushapiga simu shuleni?
Ndiyo, nilipiga simu ila wakaniambia Bella alifika mpaka akafanya mtihani wake, na wakaniambia labda ameenda tu kutembelea marafiki. Kidogo wasiwasi ukanitoka mpaka nikaibwa na usingizi. Ila mpaka saa hizi asubuhi nimeamka, mwanangu sijamuona. Na mimi namshuku sana Sasha na mume wake, kwa sababu nilisikia na sikio langu mwenyewe Sasha akimwambia mume wake kwamba atamfanyia mwanangu kitu kibaya. Isitoshe, Tyler mwenyewe ashanifuata hapa ndani, ananiambia kwamba atamfunza Bella adabu.
Usijali mama. Mimi na Ray tutafanya follow up. Tutahakikisha tumefika mpaka shuleni. Sawa?
Nashukuru mwanangu, tafadhalini, maana saa hizi dunia imeharibika hii na damu si nzito tena.
Baby, mitihani yako ya leo utaifanya poa.
Ndio mpenzi wangu, mitihani yangu ya leo yote nitaipita. Ila wajua nini babe? Leo sijisikia hata kwenda nyumbani.
Mbona? Umesahau wewe ni wa serikali. Hapa kikiumana unajua miaka ni mingapi? Au unataka unikose kipenzi changu?
Kwa unachokipenda mimi nakipenda, hata usijali.
Wapenda nini?
Wewe mwanzo.
Hata mimi nakupenda pia.
Tuanzie hapo. Kweli.
Kabisa, ndio maana niko hapa.
Alafu mpenzi wangu, yule jamaa aliyonisimamisha siku ile pale nyumbani, ile kikaragosi ni nani yule?
Yule ni kakangu.
Sasa kakako ana shida gani na wewe mimi nikiwa pale? Unajua mimi nilijizuia tu, lakini yani kama ingekuwa yani nimejua ni kakako ndo naleta upumbavu, mimi usiamini.
We acha tu.
Yani kama pale usingetokea kama dakika mbili tu hivi, Ah, mimi naona mngeita polisi pale.
Yule ndo alivyo, na kuna katoto ka shule kamemfurisha kichwa, ndo maana hata anisikii. Kila siku namwambia anisikii.
Katotoka shule?
Katoto ka shule.
Yaani hivi na maana yeye hajui miaka imeongeza sasa 30 na 45 sasa hizi.
Baby, wewe acha tu. Nishaimwambia mara nyingi lakini anisikii. Juzi tayari natoka kumwambia. Akaniambia sawa, nimesikia dada, nitaongea naye, na bado narudi hivyo hivyo.
Si unajua wafau.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshawatiri. Unauma, unauma vibaya. Amani.